Nimeomba mamlaka zinazohusika na swala la elimu angalau kwa leo na kesho wasiwatoe wanafunzi kwenda kwenye mashule, wawaache majumbani, tuangalie hali inavyokwenda. Inawezekana ukaona kwenye eneo lako ni sehemu salama, lakini kuna wengine sasa hivi majengo yao yameshaingiwa na maji, watu hawana makazi, hawana chakula, wakiwemo pia na familia za wanafunzi. Kuna baadhi hata watumishi wako kwenye changamoto hizo, na kuna wengine barabara zimeharibika, wanashindwa hata kufika kazini kwa wakati. Kwa hiyo ni ombi langu kwa mamlaka husika, hasa kwenye sekta ya elimu, tuangalie hali ya siku ya leo na kesho, ili Jumatano tunapoendelea na taarifa kutoka kwenye utabiri wa hali ya hewa tutajua wapi kuna madhara makubwa zaidi, kama mvua inaendelea au haiendelei.